Ebana, Wema Sepetu pamoja na Whozu kwa siku ya jana wamemake headline sana, na sasa hivi sio siri tena. Yaani unapozungumzia Whozu hapa unamtaja Wema Sepetu, unapomzungumzia Wema unamzungumzia Whozu ndani yake. Wako watu pia ambao wanavutiwa na kapo hii sasa hivi, lakini pia kuna watu ambao hawavutiwi kabisa na mapenzi ya Whozu pamoja na Wema Sepetu. Niseme tu kwamba kwa uchunguzi wangu mdogo mdogo nimekuja kugundua kwamba watu wengi hawakutegemea kama Whozu pamoja na Wema Sepetu wanaweza wakawa penzini kama hivi ambavyo tunaona sasa hivi. Na nikutoe hofu tu mtazamaji pia kwamba moja kati ya habari njema ambayo mimi nakujuza saa hii hapa na kutoa hofu na wasiwasi, ebana, huenda Whozu akafanikiwa kutatua ile changamoto ambayo alikuwa nayo dada yetu Wema Sepetu, suala zima la kutamani kuzaa, kupata ujauzito na vitu vikawa haviwezekani, kwa sababu maybe amekutana na mwanaume ambaye amefanikiwa kumpatia Tunda Kapachino ujauzito siku za hivi karibuni. And that's why pia kuna watu wamekuwa wakidai kwamba moja kati ya vitu ambavyo Wema inabidi atesti sasa hivi ili to prove kwamba maybe tatizo liko serious kiasi gani, inabidi akutane na hawa wanaume ambao tunajua kwamba tayari wana watoto. And that's why pia kuna washikaji walisema embu Aunty Ezekiel pamoja na Jacqueline Wolper wamwazime Wema wanaume zao, japo ilikuwa kwa utani, yani kwamba Wema aazimwe Kusa, lakini pia aazimwe na Rich Mitindo, mwanaume ambaye ameweza kuzaa na Jacqueline Wolper watoto wawili, kwa sababu Jacqueline Wolper pia alikuwa na kilio kikubwa sana cha kupata ujauzito. Ikaenda mbali zaidi, akaamua kuahidi pia kwamba kwa mwanaume ambaye atafanikiwa kumpatia ujauzito atakuwa na zawadi yake ya nyumba na vitu kama hivyo hapo. Asa Whozu asa hivi ndio mwanaume ambaye tunategemea aweze kututoa hiki kimasomaso. Wakati jamii kistaajabu ya Musa baada ya kuyaona ya Firauni, watu wengi hawakutegemea kama penzi kati ya Whozu na Wema litawezekana, ukizingatia tu kwa vile ambavyo Whozu amekuwa akijiweka na mziki wake na vitu vyake vingine, lakini kuna kama kulikuwa na distance kubwa kati ya kukutana kwa Whozu na Wema mpaka wakawa kwenye mahusiano. Yaani wako wanaume wengi ambao walikadiriwa kwamba huenda wakaweza kuwa kwenye mahusiano na Wema, wengine walienda mbali zaidi wakiamini basi Diamond Platnumz huenda akarudiana na Wema, na wengine wakizungumza hivi, lakini kwa bahati mbaya kati ya hayo yote hamna ambacho kimewezekana. Amekuja kuonekana Whozu katikati pale akimpa furaha ya kutosha dada yetu Tanzania sweetheart, bwana we binti lialia, hatari hapa na nusu. And this is our new couple. Niko na mambo kibao pia ya kukujuza kupitia penzi la hapa kwa siku ya jana. Ukisikia kwamba wanasema mapenzi hayapangiwi, yani mapenzi ni popote, basi hapa ni moja kati ya ile kuprove watu kwamba watu wanaweza kupendana bwana. Basi bwana, jana kwenye media fulani hivi ambayo watu wengi hatukutegemea kukutana na hili tukio, though pia ni kwa mara kama ya pili hivi sasa hivi tunakutana na huu mchongo, ni kama mara mbili fulani tatu kali. Hizi ni tatu zile nzito ambazo Wema pamoja na Whozu wameweza kuzifanya na sisi tukaenjoy nazo. Basi hapa pia ni moko kati ya zile. Wema bwana akaweza kushare hii video clip akiwa amemkaria fulani Whozu, as you can see kwenye mapaja hivi, lakini wakizungumza kimahaba, Wema anaendelea kudeka bwana kwa mtu mzima Whozu. Sasa hata hivi kuna kapo mbili in town, watu wanasema Tunda ni kama amepiga teke kifurushi cha pesa. Unajua kapo ya Whozu pamoja na Wema, lakini ukija kwenye kapo ya Tunda pamoja na mtu mzima Meja Kunta, watu wanaona kama Tunda kajipoteza hivi kwa Whozu. Sijui kwa nini. Sema wanangu wasanii wa Singeli kama hawapewi hivi nafasi kubwa sana kwa bebes. Ni kama wanaonekana sijajua kwa mfano ukitizama kati ya Whozu pamoja na Meja Kunta, unahisi ni nani ambaye anaweza kumtunza vizuri bebi wake, yani kwenye suala zima la utafutaji, kwa sababu hatusemi kwamba maybe tunafahamu sana vyanzo vyao vya mapato, but kwa kuwatizama tizama tu hivi, nani kapuyanga? Maanake mpaka saa hii inaonekana kama Tunda Kapachino ndo kapuyanga sana, lakini ukija kwa Whozu pamoja na Tunda inaonekana kama Wema ndo kapuyanga sana kwenda kwa Whozu. So Mr. Ding Dong unaweza kweli kumnunulia Sepewise hata karenji? Kwa sasa hivi bwana, mmekuwa mnatupiga sana na hizo range. Sasa watu wanajiuliza pia kama Whozu maybe atamzawadi ya Wema hata crown. Juzi bwana tumeona Wema amenunuliwa Prado moja kali bwana, kwa ajili ya harakati zake za hapa na pale, pamoja na mtu mzima anaitwa PSK, japo hatujaona mpaka sasa hivi Wema akikabidhiwa hiyo gari. Sema fresh, tuendelee kusubiri. Whozu hatujajua atazungumza nini kwenye hili hapa jambo. Bebi wako ananunulia gari na ex wake. Noma sana. Mimi nitazama bwana. Hii hapa ni Hot Chamber. Sema fresh, akiitwa hoteli akalichukue gari, inabidi Wema afunge safari. Endelea kuitizama Hot Chamber. See you next time mwanangu.